Naweza nikawa namchukia mama mkwe, lakini siwezi kumwibia. Naweza nikazipata hizo pesa kabla mwanaye Bili hajazipata, kwa sababu akizipata atakuwa tu ananywa pombe. Mama mkwe atarudi, atachanganyikiwa zaidi. Pendo, sijazaliwa kuweza kulipa baya kwa baya. Najua nimekuwa mjeuri hapo nyuma, lakini hizi pesa zikichukuliwa watasema Pendo nimeiba, na mimi sio mwizi. Wacha nizitafute. Nikifanikiwa kuzipata nitazichimbia sehemu mpaka mama mkwe atakaporudi aweze kuzichukua pesa zake. Huyu shemeji hamtakii mama yake mema, haoni kwamba mama yake anaumwa, akamwacha akapata nafuu kwanza. Shemeji anachojali ni yeye pekee. Sasa itabidi nivae silaha zangu nikatafute pesa.
Inawezekanaje mama ameficha shilingi 20,000 ndo ambayo anasema ni pesa? Huyu mama kweli, mimi nimetafuta kibubu, nimepindua nyumba nzima, 20,000. Mama yangu bwana huyu sijui yukoje, hata kadi zake za benki sijaziona. Ningeziona zingeweza kunisaidia. Ah, ngoja nirudi huko hospitali. Wakati anajidai anachanganyikiwa, mi nitakuwa namchombeza kwa maswali. Kama amechanganyikiwa zaidi, na maana atazungumza na nitakuwa nimepata pesa. Kwani anakaa na pesa za nini? Ana matumizi gani na pesa? Haendi saluni, hanywi pombe, hafanyi starehe yoyote, anakaa tu kwenye kiti asubuhi mpaka jioni. Pesa ya nini? Ananunua nini? Vyakula vyenyewe anakula vimechacha, mpaka anakuja kupata sijui wanaita sumu kwenye chakula. Mama bwana, ah. Yaani mimi ningekuwa na pesa kama mama, si ningekuwa naishi maisha ya furaha. Ye maisha ya kugomba na hasira. Angalia Mama Bili, unaendeleaje? Eh? Unajisikiaje? Naona kama sasa hivi ni nafuu kidogo kuliko tulivyokuleta. Mama Bili, unawaza vitu gani? Mume wako niko hapa, naweza nikakusaidia. Una shida gani? Daktari anasema unatamka pesa, unatamka pesa. Mke wangu, mbona unapenda kujitia aibu namna hii? Unakuja unabweka pesa huku, yaani kama mimi sikupatiagi pesa. Mbona kila mwisho wa mwezi ninapopata pesa yangu huwa tunagawana? Eh? Mke wangu, kila kitu nilicho nacho ni cha familia yetu. Sasa wewe ni nini ambacho kinakupa presha? Pesa unafanya nayo nini? Mbona mara nyingi na muda mwingi uko tu nyumbani? Mke wangu, unajua yani kuna wakati mimi nawaza sijui shida ni nini ama tatizo liko wapi, hata nashindwa kuelewa kama sikufa.
Papa Bili, sikiliza nikwambie. Papa Bili, nasikia vizuri kidogo. Unaweza ukamwambia daktari anipeleke nyumbani hapo kwenye pesa. Nina pesa zangu kule ndani, nimeficha kwenye kipupu. Wataziba, wataziba, wataziba. Yeah. Oh, Papa Bili, yaani nimelala hapa. Debora, namtaka Debora. Debora anatakiwa olewe na Bili, wapendane. Yaani kila nikikaa, Debora anakuja kwenye akili yangu. Baba Bili, Debora, kamtafute Debora mahali alipo. Debora ni mwanamke wa nguvu, yaani amekuja hapa amenihudumia. Baba Bili amenipa na dawa, yaani nimejisikia kama sasa miguu ina nguvu. Kumbe Debora ni daktari, daktari mzuri sana. Debora, Baba Bili, msaidie.
Debora? Debora gani? Mbona sijamuona hapa mtu anaitwa Debora? Aliyekuwa anakuhudumia ni Otto. Huyo Debora ametoka wapi mke wangu? Una maruerue? Umechanganyikiwa? Na nimekaa hapa siku nzima sijamwona Debora, sijamwona mtu yeyote. Mama Bili, uko vizuri kweli mke wangu? Eh? Inabidi nimuite daktari aje akuangalie zaidi. Debora mi nampata wapi? Ulimfukuza mwenyewe wewe na mtoto wako, namtoa wapi? Huko mtoto wako alikomtoa ndipo anapopatikana. Hilo swala ni la kumwambia Bili, sio mimi. Mimi simuoi Debora, wewe ndio mke wangu. Mimi Debora wa nini? Mama Bili, ni salama kweli mama? Kama una shida, kuna sehemu panauma, unaweza ukaniambia tu nikakusaidia mke wangu.
Papa Bili, Debora ndo atakayeniponyesha. Naenda kamlete Debora. Nataka kule nyumbani aishi kama mfalme, malkia. Debora ameniponya, we hujamuona. Amekuja, yani amekuja kwenye ndoto akanipatia na dawa. Ndo maana nilikuwa nimekaa hapa sasa na wasa ni nani nimwagize akamlete Debora. Debora aweze kufika hapa. Debora, Debora pekee ndo anajua mimi naumwa wapi. Debora, Debora, Debora mwali wangu. Mimi nilimfukuza, sijawahi kukopana na Debora. Debora ni malkia, ni malkia Papa Bili. Labda kama wewe ulimfukuza mume wangu, lakini mimi sikumfukuza Debora kabisa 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 kabisa. Nenda kamwite aingie aje anitibu.
Debora mpenzi, Debora lazizi, Debora uko wapi? Unautesa moyo wangu. Debora lazizi, Debora mpenzi, Debora mama, unajua namna ninavyokupenda. Debora lazizi, Debora mtima wa nyongo, Debora umeungana na maini. Debora uko wapi? Bili na Debora wanatakiwa waoane. Ah, Debora la hazizi, Debora wangu yuko wapi? He, Debora, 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 Debora. Unamjua Debora wewe? Debora msichana mrembo, Debora. Inabidi nikamtafute Debora, yaani hata nipate nguo yake tu ninuse. Hi? Debora nimemisi, nimemkumbuka Debora jamani. Ah, Debora.
Bibi, umeniita? Naona zile dawa za yule mtaalamu naona kama hazifanyi kazi. Bibi, mi naona tu niachane na ile familia. Imeshanisababishia machungu ya kutosha. Niendelee na maisha yangu mengine. Najua nitalipa kisasi kwa namna gani. Bibi, nashukuru kwa juhudi ambazo umejitolea na umezifanya. Na mimi nakushukuru sana kila wakati kwa sababu umekuwa ukisimama na kunisimamia mimi Debora kama wewe ni mama yangu. Bibi, najua naweza nikawa nimekata tamaa, lakini najua kuna mtu yuko na mimi ambaye atasimama na mimi, na ni wewe bibi. Na kuhakikishia bibi, nitapambana kufa na kupona bibi, ili uweze kuwa na maisha mazuri. Nitakutoa katika tabu hizi. Mjukuu wangu, hutakiwi kuwa na hasira ama kukata tamaa sasa hivi. Yule mtaalamu alituambia ni kuanzia siku 3. Kuanzia leo tutaanza kuona majibu, na nakuhakikishia watakupigia simu na watakwambia unalotaka kusikia. Usikate tamaa, ni mapema sana. Nimekuita nikuulize, ulifukiza zile dawa leo? Manake sijaona moshi sehemu, na ilikuwa ni lazima umalize dozi. Debora, mtaalamu yule amenisaidia katika mambo mengi. Leo hii bibi yako usingenikuta hapa. Yule mtaalamu ndo amenifanya mpaka leo hii niko hapa. Usimpuzie yule mtaalamu, ni mtu wa maana sana, ni mtu ambaye anaweza kukusaidia mambo mengi. Umesikia Debora? Ndiyo bibi, nilifukiza kama ulivyonielekeza, na leo ilikuwa mwisho wa siku ya ile dawa, lakini tumekaa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi jioni na hawajanipigia simu. Bibi, mi na wasiwasi bwana. Ninachotaka ni kurudi katika ile nyumba niipate haki yangu. Bibi, maisha yetu yatabadilika. Najua namna gani nitakavyowaibia kwa kuwalipia kisasi. Bibi, niamini mimi, natamani nikutoe katika haya maisha ambayo tupo, maisha magumu bibi. Mtu akiniona nje anaweza akafikiri Debora nina mali nyingi, kumbe ni namna ninavyojiweka. Maisha yetu ni duni. Kama nisingepata wafadhili, nisingeenda shule. Bibi, natamani kuwa na mali kama walizokuwa nazo wale matajiri, na mimi naamini ipo siku nitazipata.
Sawa basi, kama ulifukiza, endelea kusubiri. Isipofanya kazi, nitaenda kuleta dawa nyingine. Na unajua kabisa yule mtaalamu atanipatia, hana shida wala sio msumbufu. Atatupatia dawa nyingine ambayo itatusaidia. Debora mjukuu wangu, mimi pia nakupenda. Najua tumehangaika katika haya maisha kwa muda mrefu, na wewe pia umekuwa ni mtu ambaye unasimama na mimi bibi yako. Haya basi, wacha nikapike chakula cha usiku. Rafiki yangu, wewe umepata mume. He, rafiki yangu Sebastiani ni wako. Umepatwa na matatizo ya kufika, Sebastian akwambia hayo matatizo tutayatatua pamoja. Wanaume wengi hawawezi hilo jambo. He? Lakini Sebastian ni mwanaume na weye rafiki yangu, wacha kukaa kwa huzuni. Hayo ni matatizo tu yanapita. Hiyo shetani atapita, kama tulivyotoka kule kwenye kazi za kisukule. Hata sasa hivi hayo pia yatapita, rafiki yangu, wala hata usiwe na shaka. Rafiki yako nko hapa, ukinitaka muda na wakati wote nko hapa kukusaidia. Sawa, ogopa nini weye? Usiogope, nawe utakuwa na mtoto tena, mtoto wako atakuwa nzuri na Sebastian. He. Yaani niliogopa nilivyoambiwa hivyo na daktari Yesu, nilijua yani huu ndo mwisho wa mimi na Seba, lakini Seba ni mwanaume na nusu, yaani na mawazo, lakini kila yani sasa hivi ndo amezidisha kunijali, ananipenda Grace. Hey, yani hilo tatizo sijui nitafanyaje, yani ili nimpatie Seba mtoto. Natamani Seba awe na mtoto. Seba sijawahi kupata kama Seba. Seba ni wa tofauti. Grace, acha kabisa.
Edina, unajua nikifa maiti yangu haitokuwa na furaha na wewe. Edina, yaani umeenda fungua mdomo wako na kumwambia mwanangu, yaani ukaniseme. Edina, naenda kamwambia Adija, kaniombea msamaha kwa Adija kwa sababu ya matatizo umeyasababisha wewe. Nikirudi kijiji ninaona parapanda itanipitia, sina kitu cha kula. Kijijini nitakuwa ni mgeni, nitakufa kabla ya siku zangu. Edina, nimejua nimekosa, niko tayari hata kupiga msamaha, piga magoti, sio kupiga msamaha. Unajua akili yangu sasa hivi imevurugika baada ya kuambiwa kesho asubuhi na mapema nirudi kijiji. Edina, mjini mi napapenda, usiniondoe mjini bwana. Kuku wa kienyeji usiniondoe mjini.
He? Baba unalia, baba unalia. Unajua ukilia mimi nitapata radhi baba. Baba usilie, nitaongea naye, lakini wewe ulionyesha tabia mbaya, uliingia ukanichungulia. Baba, mie sitaki pia kuondoka hapa mjini. He, dada, itabidi nikaongee naye, sitaki radhi ya watu wazima. Tu mzima amelia, unalilia mjini. He, baba nawe sasa nani alikwambia upande uje unichungulie? Lakini nimekusamehe, waacha nikaongee na dada, waacha nikaongee na dada, nimsikilize dada naye anasemaje. Kweli umelia? Unapapenda mjini panaonekana ni pazuri. Baba nisamehe,